Mtendaji wa kata hii ya Mazimbu. Tumelipokea zoezi hili vizuri tangu jana lilipoanza, na tumejitahidi kuwahamasisha wananchi wetu kupitia wenyeviti wetu wa serikali za mitaa na wajumbe wao wa serikali za mitaa huko mitaani. Kila mjumbe tumewagawa kwenye zoni kwenda kuwahamasisha wananchi wetu wajitokeze, kwanza kukagua madaftari ambayo tumebandika kwenye vituo vilivyoko mtaani, na kama kule mtu atakutana na changamoto yoyote atakuja huko ofisi ya kata. Lakini pia kule mitaani tumewaweka wenye viti na wajumbe, kwa sababu wapo wananchi wanakwenda, mwingine hajui kusoma na kuandika, mwingine haoni vizuri, mwingine ni mzee. Kwa hiyo atafika pale, wale watamuongoza, watamwangalizia jina, kama lina changamoto watamwambia lina changamoto, watamuelekeza kuja hapa. Jana walijitokeza wananchi, tuliandikisha wananchi kama 61 hivi, ambako kulikuwa na warekebisha taarifa walikuwa kama 37 na wapiga kura wapya walikuwa 24. Kwa hiyo tuliwaandikisha hao, lakini pia naona leo zoezi linaweza likawa zuri zaidi kwa sababu mpaka saizi asubuhi tumeshaandikisha watu 30. Kwa hiyo naona mwitikio ni mzuri na tunaishukuru tume, zoezi hili limeweka siku za weekend, kwa hiyo hata wafanyakazi wamepata haki ya kuja kurekebisha taarifa zao, kujiandikisha, kuuliza chochote. Lakini pia wako wengine wako vizuri kabisa, lakini tunaruhusu waje wajiridhishe. Hivyo operator anamwangalia kwenye mashine, anamwambia iko vizuri, haina shida. Kwa hiyo tunaendelea kuwapokea, lakini pia kama mlivyoona hapo nje tunahimiza kujikinga na gonjwa hili la corona. Kama mlivyoona hapo nje, kila benchi wanakaa watu wawili, mwanzo mmoja na mwisho mmoja. Kwa hiyo mwananchi anapoingia hapo, anafika kwanza pale, ananawa mikono, anajitakasa mikono yake, anarudi kwenye benchi pale, anakwenda kwa yule dada, anampa namba, anarudi kwenye benchi, anakaa foleni, basi anaendelea hivyo hivyo kuja kwa mwandishi, anaendelea kuandikisha. Tuko vizuri, tunawahamasisha na pia wamehamasika, hata wao wanajali sana. Hata yale mabenchi yakijaa pale unakuta wanakaa hata kwenye nyasi pale pembeni. Kwa hiyo tunawahimiza sana na wanaelekea na wanaelekezeka, na pia wenyewe kwa wenyewe wanahimizana.